Hadi tamati. Na mtazamaji, tutakuwa tunakupatia pia taarifa kutoka maeneo tofauti ama sehemu tofauti hapa nchini kuhusiana na maandamano ya kizazi cha vijana ambayo inaonekana kushika kasi katika maeneo tofauti. Tutakuwa wenye kupatia taarifa hizo mtazamaji, muda usiokuwa mrefu. Lakini gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga amewahimiza vijana wajiepushe na vurugu wakati wa maandamano. Akiongea katika kisiwa cha Rusinga, Wanga alisema maandamano ya hivi majuzi yalisababisha uharibifu wa mali ya mamilioni ya pesa. Wakati huo huo, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amesema maandamano dhidi ya serikali yamefungua ukurasa mpya katika siasa za nchi hii na kuashiria enzi ya uwajibikaji wa kisiasa na uongozini.
But they must be aware of rogue elements who are now hijacking these protests and making them a platform to harass our women, our traders, steal from them, and perform acts that we would not like on our people.
And I want to urge my government to ensure it actually sees this as a golden opportunity to work with the generation and the population while they are doing development. The correct answer is 100.